Bwana Yesu wasifiwe. Watu wa Kenya City, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niwaambie namna hii kwamba hii Kenya tunapeleka mbele, ama namna gani, my friend? Ama wewe uko na maneno mengine? Sisi tumejipanga na tunafanya kazi, na mimi nataka niambie Bwana Chepsiror, hii watu wa kora ya kupeleka peleka mbegu na kupaka rangi, hiyo mimi nitaongea na Murkomen, uletewe vijana hapa tu deal na hawa, ama namna gani, my friend? Hiyo mambo hatuwezi kubali bwana, hatuwezi kubali kwa sababu hapa Trans Nzoia ndio kikapu ya Kenya ya chakula katika nchi ya Kenya, ama namna gani, my friend? Si hiyo iko sawa sawa? Mambo ya barabara, hiyo barabara ya kutoka flyover mnajua ya kwenda mpaka kule Suam, hiyo tumetayarisha na mnaona vile iko. Karibuni tutakuja fungua hiyo Suam ili tulete ushuru hapa Trans Nzoia. Mweze kupiga makofi kwa hiyo. Ile nyingine ya kutoka veterinary na kwenda kule kwa Ferdinand kusunguka namna hii kutokea kule Chepchoina, hiyo tulimalizana nayo, na mabarabara zingine ambazo ziko hapa tutashughulikia hiyo, ama namna gani? Mnaona hiyo iko sawa sawa? Na wewe Wamba ufanye haraka uingie Saboti, hii ya Saboti pia tumalizane nayo hiyo itakuwa tuko sawa sawa. Kwa hivyo nataka niseme na nikasema ya kwamba mimi najenga kanisa State House. Watu wakapiga kelele. Nyinyi, mimi nataka kuwauliza, na hata bishop yuko hapa, Bishop protect me. Yaani kujenga kanisa State House iko na makosa gani? Ukisoma katika Hagai 1:4 inasema ya kwamba mkawacha nyumba ya baba ikatoboka mashimo mashimo namna hii maporomoko, alafu nyinyi mnakaa nyumba nzuri. Nyinyi wacha maneno yenu bwana. Wacha bwana, wacha tujenge kanisa bwana. Kwa hii nataka kusema kwamba kwa hayo wanaume, mimi nataka kusema wamama mtuombee, kwa sababu saa zingine wanaume anakwenda anarudi hakuna mkate namna hii namna hii polepole. Unajua mimi wanaangalia Rachel na mimi nacheka sana. Sasa mimi nauliza Rachel, we ungesema hutaki mtu ya kuuza mayai na kuku ungepata president kweli?